Dakta mtazamaji, karibu katika kipindi chako kipendacho Sanaa ya Kiswahili. Mswahili anakuambia Waswahili wa Pemba hujuana kwa vilemba. Je, wavuvi wa pweza hujuana kwa nini? Tupo hapa katika shule ya Lorna Waddington. Lorna Waddington, eh? Lorna Waddington. Ah! Watoto wamekula wakashiba, mazingira safi, tumetulia. Mpenzi mtazamaji, hapa ndipo talanta inakutana na wenyeji. Hapa ndipo tutapiga mbizi na makafi katika show yako nambari moja. Nina imani kwamba umekuwa mwema kwetu. Tuwe tayari kujifunza, tuone, tuseme, tuelimike, tupitie na tuhamasike. Mie wako mtangazaji Double M mtu kwao, Mathias Momanyi, usiondoke.
Bila shaka mtazamaji, wakikuuliza ni nini, waambie ni sanaa ya Kiswahili. Wakikuuliza ni wapi, waambie ni KBC Channel 1 TV. Kama alivyoamba mwenzangu siku zote, Waswahili wanasema choko choko mchoko wepweza, sanaa ya Kiswahili katu hamtotuweza. Ni wakati mwingine tena tunapokutana kwenye shule ya upili ya Lorna Waddington High School eneo la Soweto. Mchakato mzima wa kuikuza kuipamba lugha ya Kiswahili inazidi kushika kasi ndani ya runinga ya KBC Channel 1. Siku zote tunakuuliza kwa nini tuandikie mate ilhali wino upo. Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili. Jina langu naitwa Rashid Mamkondo.
Kumbuka, burudani haiwezi kuwa kamilifu bila wenyeji wa kutathmini. Kumbuka wapo walimu na tuko na majaji wetu. Siku zote lazima tuanze kwa wao kujitambulisha, ambao husema mgeni njoo mwenyeji apone. Mwalimu, tuanze naye Henry Mjileo Ndindi.
Wanafunzi wa Lorna Waddington oye! Hamjambo? Mko ngangari? Tayari kwa kipindi? Kipindi kinaitwaje? Sanaa ya Kiswahili. Nami ni Henry Indindi, mhadhiri wa Kiswahili na mawasiliano katika Chuo Kikuu cha Laikipia na mlezi wa shirika la Mjileo Communications Limited.
Asante sana, sauti ya busara ya mhadhiri mwalimu wetu Henry Indindi. Upande ule mwingine yupo coaches, mwite mlezi wa raga, mkurugenzi, mzee wa kazi, Bartolomeo Kikechi Kombo.
Naam, wanafunzi hamjambo? Naomba mnipungie mkono. Safi bingwa, jina langu ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya shule ya upili na shule ya sekondari msingi. Niko hapa kama mmoja wa majaji na nitakuwa mchache wa fadhila au mtofu wa nidhamu ikiwa sitatoa shukrani kwa Gordon Omae kwa mapokezi ya hali katika shule hii ya Lorna Waddington ambayo inapatikana katika kaunti ndogo ya Embakasi. Naam, kwa hivyo natumai wanafunzi wataweza kushiriki vizuri kufikia mwisho wa kipindi, sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Waama husema atangaye na jua hujua. Nashukuru bingwa.
Hakika tangaye na jua hujua, naye akilisifia jua bila shaka limemwangazia. Hapo walipo wanafunzi wana walezi wao. Kumbuka kunao walimu wao. Hivyo basi wakisema kwamba wamefanya kazi safi, twasema alisifuye jua limemwangazia na isifuye mvua imemnyea. Sina budi kukurudisha kwake mwenzangu Rashid Mohamed Mwamkondo ili tuanze kwa burudani. Itakuwa pata shika nguo kuchanika. Ustadh.
Bila shaka mtazamaji, siku zote ukiona vyaelea jua vimeundwa, na usione sanaa inaelea jua imeundwa, na kipindi ambacho hakiundwi na Momanyi na Rashid peke yake, kama alivyosema hapa mwalimu Henry Ndindi, ni jopo zima la waliomo na wasiomo, unaowaona na usiowaona. Bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, mkoko ndo kwanza unaalika maua mtazamaji pale popote ulipo, ikiwa ni siku ya Jumapili majira ya mchana, kipindi Sanaa ya Kiswahili kinaanza rasmi. Ni kipindi ambacho kina sehemu mbalimbali mtazamaji, sehemu ya burudani na vile vile pia sehemu ya elimu na saha. Usicheze mbali, hapa ndipo pale ambapo wewe kama ni mzazi una mtoto ambaye anasoma atafaidika kwa njia moja ama nyingine. Awamu ya kwanza ya kipindi ni kipaji changu, awamu ya pili bunge la mwanafunzi, alafu chemsha bongo, awamu ya tatu ni uchambuzi wa vitabu na fasihi, kisha awamu ya mwisho ni burudani kwenye sehemu yetu ya kunengua viuno ya densi. Usicheze mbali, bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, tutaanza kipindi kwa wimbo wa taifa. Tafadhali kwa heshima na taadhima, wanafunzi wa Lorna Waddington High School hapa Soweto, ukumbi ni wenu.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, Na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. E Mungu twaomba uilinde
Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu.
Jumuiya yetu sote tuilinde,
Tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Naam, barabara kabisa mtazamaji, baada ya kupata wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya na vile vile pia tukaweza kupata wimbo wa taifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kitu kinachojitokeza katika wimbo wa kwanza na wimbo wa pili ni msisitizo na mkokotezo wa amani, amani baina ya taifa letu na vile vile pia mataifa wanachama Afrika Mashariki. Mtazamaji, sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili ndio inang'oa nanga. Kipaji Changu. Hii ni sehemu mtazamaji ambao iko katika mtaala wa umilisi wa CBC, ambapo aghalabu tutaweza kuona wanafunzi na vipaji mbalimbali. Kuna wale waliojaliwa vipaji vya utangazaji kama mie Rashid na Momanyi, wapo ambao wamejaliwa vipaji vya kuchora, wapo ambao wamejaliwa sauti tamu kabisa za kuimba. Zote tutazipata kutoka shule ya upili ya Lorna Waddington High School hapa Soweto, gatuzi dogo la Embakasi. Na kwa sasa kutufungulia ni shairi kwenye sehemu yetu ya kwanza, Kipaji Changu. Mtazamaji, usicheze mbali, twende nalo.
Ningejua tangu kale kwamba dunia si njema, nisingekuja milele toka tumbo la mama. Ningeishi mle mle hadi siku ya Kiyama. Dunia ina hasama na maovu teletele. Vitendo na maumbile, dunia ni pahoma, ni mahali pa kelele, hatunao usalama. Sijitie mbele mbele, fanya mambo kwa kupima. Dunia ina hasama na maovu teletele. Vilio na ukelele vyavuma dunia nzima, kwa bunduki na mishale vinamaliza uzima. Damu za mwagika tele na watu kuwa vilema. Dunia inasama na maovu teletele.
Mwalimu mkuu,
Kiongozi wetu,
sote tunaimba
kwa furaha tele,
kwa kuchaguliwa kuongoza Lorna yetu, kwa kuchaguliwa kuongoza
Lorna yetu.
Ngoma na ipigwe,
Vinanda vichezwe,
firimbi na zeze,
hongera olela.
Kingine ni kipi?
Kushinda amani,
Nyota na ing'ae,
kokote nchini,
ongera olela kwa uongozi wako timamu, ongera olela kwa uongozi wako timamu.
Wimbo huu uliimbwa historia, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Akina baba, akina mama na watoto wote walilia machozi wakisema, woi, woi. Ilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Akina baba, akina mama na watoto wote walilia machozi wakisema, woi, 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 tunataka Kenyatta achiliwe.
Tuepushe na wabaya wenye zao chuki.
Taifa letu Kenya, Mola ulibariki, tuepushe na wabaya wenye zao chuki.
Haki iwe ngao yetu tena mlinzi, tuepuka ufisadi na si tufanye kazi.
Haki iwe ngao yetu tena mlinzi, tuepuke ufisadi na si tufanye kazi.
Haya ndiyo madaraka,
Kulea ujuzi,
haya ndiyo madaraka,
kulea adili,
haya ndiyo madaraka,
kulea sheria,
haya ndiyo madaraka.
Kulea amani.
Weupe watoto weupe, wana amani
Weupe watoto weupe, wana amani
weupe watoto weupe, wana ujuzi
weupe watoto weupe, wana amani nyeupe.
Kwa majina ni Samuel Jaden kutoka shule ya upili ya Lorna Waddington, kidato cha kwanza, na nina mchoro huu wa kibonzo. Ana kichwa kikubwa na shingo ndogo, mwili kubwa na miguu midogo. Kibonzo huyu nilimchora kwa ajili ya kupitisha muda, kwa maana nilikuwa nimeboeka, nikaamua acha tu nichore kwa ajili ya kupitisha muda.
Sadakta kabisa.
Sadakta kabisa.
Bia mgambo ikilia.
Jua pana jambo.
Leo ikiwa ni siku kama kawaida, hujambo na karibu. Ungana nami Maxwell Juma na mwenzangu tukupashe yaliyomo.
Jamila Nanzai Tupate vidokezo.
Wageni waliosubiriwa kwa hamu kuu hatimaye kuwadia Waddington.
Maandamano kuzidishwa huku sekta za usalama na elimu kuathirika.
Maisha ya wananchi kubadilika huku sekta ya elimu na usalama ikiathirika pakubwa.
Je, wajua ama je, wajua?
Na msikilizaji na mtazamaji wetu hapo ulipo, wageni waliosubiriwa kwa hamu kuu hatimaye wamewadia huku Waddington. Hii ni furaha hakuna. Taarifa yenyewe umeandaliwa na mwenzangu Jamila Nanzai.
Naam, leo ikiwa ni siku ya furaha na bashasha hapa Waddington baada ya wageni watarajiwa kuwadia. Wageni hawa ni wahusika kutoka kituo chetu nambari 1 cha KBC. Wamewadia hapa Waddington kwa shughuli za sanaa ya Kiswahili. Baadhi ya mambo watakayowahusisha wanafunzi ni kipaji changu, fasihi na kadhalika. Shughuli hizi zinalenga kuwanufaisha wanafunzi kimasomo. Isitoshe, wanaweza kupata uwezo wa kujieleza na kubuni mambo panapostahili.
Kufikia hapa hatuna la ziada
ila kusema subladia.
Pongezi kwa wote waliofanikisha taarifa hizi.
Nawe mtazamaji, shukran kwa ustahimilivu wako.
Kwa habari zaidi pindi tu zinapochipuka,
tukikupakulia kwa kina.
Tufuate katika mitandao yetu ya kijamii
Facebook, Twitter na Instagram at Waddington Broadcasters Kenya.
Nimekuwa mwanahabari wako Maxwell Juma na mwenzangu WBC,
Jamila Nanzai. nyumbani kwa sauti za kipekee.
Barabara kabisa mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia mwanafunzi Ferdinand Omondi alivyofoka na kufoka makweli. Huyu ni mwanafunzi yuko kidato cha 4, lakini anakwambia paka wao ambao ni wasomi wale wazuri kabisa pia nao wanatafuta mwa Kenya. Uone Kenya imefika mahali pabaya. Mtazamaji, yamekuwa makala mazuri sana kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili awamu ya kwanza. Ama kweli watangazaji walishamiri, taarab ilishamiri, mafoka yakashamiri na vile vile pia michoro ikashamiri. Kama huo ni wasaa wa kwanza, je, wa pili, wa tatu na wa mwisho utakuwaje? Haya yote ni ndani ya kipindi unachokipenda Sanaa ya Kiswahili, papa hapa kwenye runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Sisi ndo wabunifu, wengine wanaiga. Wacha nikomee hapo kwa sasa, lakini pumziko fupi itakaporudi mwenzangu Mathias Momanyi, Kikechi Kombo na Henry Indindi watakuletea bunge la mwanafunzi na Chemsha Bongo. Usicheze mbali.
Wasemao husema, wasiposema hunena. Maisha ni kitendawili. Sadiki ukipenda, mpenzi mtazamaji, hapa tupo katika shule ya Lorna Waddington.
ambapo pana wabunge, na ilivyo katika ada na desturi ni kuwa penye wazee hapaharibiki neno, na walipo wabunge sheria siku zote zinatungwa. Lorna, haya basi, hapa mbele pana wabunge. Nianze na nani? Jina lako nani, mdogo wangu?
Jina langu ni Daniel Mutua.
Daniel Mutua, tumuone huyo mbunge wa katikati anasemaje.
Jina langu ni Awino Natalian.
Asante sana Awino Natalia. Jina lako mdogo?
Jina langu ni Ben Gavin Mathenge.
Asante sana Kevin Madhike. Jina lako nani binti?
Jina langu ni Christine Ogake.
Asante sana Christine Ogake. Nawe mbunge?
Jina langu ni Kelly Wazome.
Asante sana Kil, na tuko pamoja nawe binti.
Jina langu ni Masimaina.
Asante sana Masimaina, wabunge kutoka Lorna Waddington, tayari kujadili mada ambayo kwa kweli inahitaji fikra pevu kuweza kujadili. Inasema kwamba ugumu wa maisha ndio chanzo kikuu cha ufisadi. Ugumu wa maisha ni chanzo kikuu cha ufisadi. Je, ni kweli ama tunakataa? Maisha siku zote ni kitendawili na maisha ni fumbo. Wacha walifumbue wenyewe. Tuanze na Shujaa. Mnakubali ama mnakataa?
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii niweze kupinga mada inayosema ugumu wa maisha ndiyo chanzo kikuu cha ufisadi. Kwanza, kwa hoja langu ya kwanza ni kwamba tamaa ndiyo sababu kuu tamaa ndiyo chanzo kikuu cha ufisadi. Binadamu wengi wameweza kuwa wabinafsi na kujijali wao wenyewe bila kujali masilahi ya watu wengine. Hivyo basi utaona watu wengi wamejilimbikizia mali zisizokuwa zao walizopata kwa njia ya ufisadi. Hii inafanya maskini kukosa haki.
Barabara kabisa, tupige makofi jamani. Asante sana mtazamaji. Baada ya kusikiliza kauli zake binti mbunge huyo Ogake, twende kwake bwana mdogo tusikilize iwapo anakubali ama anakataa. Unasemaje mdogo wangu?
Ugumu wa maisha umeweza kusababisha kupanda kwa bei za bidhaa na ambazo wafanyikazi wanapata mishahara ambayo hawezi kukidhi mahitaji yao. Hivyo basi wanageukia ufisadi ili kuweza kukidhi mahitaji yao ya kila siku.
Asante sana. Siku zote Waswahili wanakuambia maisha ni kifuu. Maisha yanapokuwa magumu ufanye nini? Tueleze, tusikilize mbunge katikati pale, unasemaje Kelo?
Aya, asanti kwa fursa hii. Ningetaka kuipinga mada inayosema ugumu wa maisha ni chanzo kikuu cha ufisadi. Kwanza napinga kwa kuwa pia kuna vyanzo vingine vinavyoleta ufisadi kama vile kutokuwa na elimu. Kama mtu ana hiyo elimu ya kufahamu kuwa ufisadi una mabaya mengi kuliko mazuri yake, na inamfanya anakuendelea pale penye inamfaidi yeye peke yake bila kukidhi mahitaji ya wale wengine inawaumiza.
Makofi tumpigie, tusikilize anasemaje maoni yake. Lakini siku zote maisha yanapokuwa magumu unapata funzo la mwaka. Utajifunza nini? Tusikilize binti anasemaje.
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii ili niweze kuunga mada unajadili kwa ugumu wa maisha ndio chanzo kuu cha ufisadi. Nakubaliana nayo kabisa kwa kuwa tuna ukosefu wa ajira, hasa tukirejelea hoja hili kwa vijana, tunapata kuwa vijana wengi, idadi kubwa ya vijana wamekosa ajira. Hii imetokana na ugumu wa maisha. Bila ajira watapata wapi riziki? Bila ajira watafikiaje mahitaji yao ya kila siku? Hivyo basi limewaacha bila chaguo ila kujikita katika ufisadi ili waweze kuyafikia mahitaji yao ya kila siku.
Makofi kwake jamani. Haya, wenzake hapa naona wanakaidi, wanasema haikubaliki kabisa. Mwasemaje mashujaa? Masi, unakataa ama unakubali?
Nakataa.
Haya, pinga kauli yako.
Ningependa kusema kwamba siasa mbaya pia husababisha ufisadi. Baadhi ya wanasiasa wanaonekana kupora mali ya umma na kujinufaisha wenyewe bila kuwajali wale ambao waliwachagua. Pia ugumu wa maisha unasababishwa na ukabila au kipendeleo, unapopendelea mwenzako au jamaa yako kwa kuwapatia nafasi za kazi. Hii imewaacha vijana wengi bila kazi kwa sababu hawana mtu wa kuwaunganisha kupata kazi ile, na vijana hao ni wale ambao wamehitimu na kuongeza idadi ya watu ambao wanategemeana katika jamii. Hii inasababisha ugumu wa maisha kwa wale ambao wanategemewa kwa sababu idadi imekuwa kubwa.
Mabaya. Makofi kwake Masi jamani. Shasikiliza kauli za watoto hawa mtazamaji. Majaji wameambiwa siku zote tathmini hali, lakini kama maisha yatakuwa magumu na labda kwa kubali kuchezewa kimfuko, hali itakuwa ngumu. Mbunge anasemaje?
Ningependa kusisitiza ambacho mwenzangu amesema kuwa vijana wakikosa ajira wanajikita katika ufisadi. Kwa mfano, vijana wasipopata ajira na wapatane na wale wakuu wa madawa za kulevya, wanaweza pata ajira kwa njia ya ufisadi ili waweze kusafirisha yale madawa, kwani mapato ni madogo waweze kukidhi mahitaji yao, kwani bidhaa zimepanda bei pia. Hivyo basi ugumu wa maisha inachangia pia ufisadi.
Makofi mpigie jamani. Niliangalia katika mkondo wake, maisha ndio hayo magumu, askari ndio hao na mlungula, wataukatama wataukubali. Tathmini hali hiyo mtazamaji. Awamu ya mwisho, Ugako wanasemaje katika hili? Je, uingie katika mkanda wao na kuweza kukubali ama unapinga?
Asante sana kwa kunipa fursa hii nyingine niweze kupinga mada inayosema kwamba ugumu wa maisha ndio chanzo kuu ya ufisadi. Cha kwanza, hoja yangu ya kwanza ni kwamba ukosefu wa sheria au adabu. Hii imefanya wafisadi wengi kujiingisha katika kuendeleza ufisadi, kwani adhabu wanaopewa haitosheleshi ile ufisadi ambao wamefanya. So unapata kwamba hata wakifanya hiyo inawanufaisha wao wenyewe.
Basi mwana mkaidi atafaidi mpaka siku ya Idi. Makofi jamani. Haya. Mdogo.
Tamaa itasababishwa kukiwa kugumu. Hauwezi kuwa na tamaa wakati na ambapo uko na kila kitu unachohitaji. Hivyo basi tumeweza kuchukua hoja yake moja. Tamaa itaweza kuja wakati na ambapo hauna bidhaa zote unazohitaji za maisha. Hivyo basi unajikita kwenye ufisadi ili uweze kujikidhi mahitaji yako ya kila siku.
Barabara kabisa. Tupate mwenzake pale katikati anasemaje bwana mbunge?
Asante. Na ndugu yangu hapo, ningetaka pia kumsimamia dada yangu hapa vile amesema kuhusu tamaa. Na tamaa ni kama vile na hamu. Ile unapata mwanadamu anakuwa na hamu kwa sababu amemwona mwenzake anaishi hivi na vile na amemshinda kimaisha. Pia yeye anakuwa na hiyo hamu ya kuishi kama yeye. Na kama mtu, kama tulivyoumbwa wanadamu, kila mtu, hakuna mwanadamu anayetaka kushindwa na mwenzake. Hiyo nayo inachangia kwa mwanadamu kama mtu anajihusisha na ufisadi kama vile kuchukua hongo ili ndio apate kuinua maisha yake na awe kama mwenzake.
Istilahi zinaibuka nyingi pale, ufisadi, tamaa, binafsi. Tutasema namna gani? Binti utasemaje?
Hasa kabla sijatoa hoja yangu ya pili, nataka nimsaidie mwenzangu hapa kwa kupinga upande ule. Au umesema kuwa tamaa ndio wasema kuwa tamaa ndio chanzo kuu cha ufisadi, sivyo? Aya, tebu zingatia hili. Tamaa inaletwa na nini? Inaletwa na ugumu wa maisha. Tukiwa tamaa inajileta vipi ugumu wa maisha? Kwa sababu hakuna venye tumetosheleka, unaona, hakuna venye tunaweza kuyafikia mahitaji yetu ya kila siku.
Kweli.
Hivyo basi linatuacha sisi wananchi bila chaguo ila kujikita katika maovu kwa jamii. Hivyo basi na upinga nikisema kwa tamaa ni chanzo kuu cha ufisadi.
Yaani tamaa mbele mauti nyuma, au sio?
Naam.
Makofi kwake jamani. Raha iliyoje. Masi, naona umefungwa bao, kubali yaishe.
Ningependa kuongeza kuwa ufisadi ndio chanzo cha ugumu wa maisha. Kwa sababu Kama hakungekuwa na ufisadi, maisha ingekuwa nyororo kwa kila mtu.
Vipi? Naam. Yaani maisha ingekuwa mazuri, ha?
Wale viongozi ambao wameteuliwa kufanya majukumu yao ndio ambao wanachangia katika ufisadi, kwa sababu bado hawajatosheka na kile ambacho wako nacho. Tamaa ndio inasababisha kuwe na ufisadi, na hiyo inaumiza mwananchi wa kawaida kwa sababu yeye hapati haki yake. Na ufisadi haifanyiki kwa njia ya kifedha peke yake, bali pia huyo kiongozi bado anataka kustareheka kwa njia ya ngono au njia ingine fulani. Bora tu yeye amestareheka kwa faida yake kibinafsi, anatumia ufisadi ili yule ambaye amekuja, kwa sababu wewe ukienda kuomba msaada unatumia njia yoyote ile ili maisha yako yawe sambamba.
Naam.
Kwa hivyo lazima uingie katika ufisadi ili kurekebisha maisha yako au kuyafanya yawe shwari. Asante.
Barabara kabisa, makofi kwake Masi. Naona pale mbunge anasema bwana, nipe hapa nifunge bao hapa, mchezo pata shika ya mbwa kushikwa mkia na simba. Haya basi, sema nisikie.
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii ili niweze kuunga mada inaweza sema kuwa ugumu wa maisha ndio chanzo kikuu cha ufisadi.
Naam.
Na swali moja tu kwa mwenzangu hapa Masi.
Muulize.
Je, umesema kuwa kama ufisadi ungekuwa maisha ingekuwa mazuri, sio? Swali langu ni hili, ni nani ambaye atakayekaa katika nyumba eti kwa sababu maisha ni mazuri, akae tu katika nyumba akisema hatuna ufisadi, sio? Nimesoma na vyeti vyangu, wakaa katika nyumba bado utoke nje ukatafute kazi, eti wangoja kazi ukisema hamna ufisadi humu nchini. Utapata hiyo kazi wapi kama umekaa?
Mweleze. Jibu hilo.
Ndio maana nasema tamaa na kujinufaisha kibinafsi ndio inafanya watu wengi katika ufisadi. Kwa sababu unataka hiyo kazi, lazima ufanye jambo fulani ili upate hiyo kazi. Hiyo ni ufisadi. Wewe umeshiriki katika ufisadi.
Barabara kabisa, wabunge naona mnakamatana hapa kweli kweli katika bunge, sakafu itaibuka vumbi hapa. Lakini kabla ya hapo, tutakuwa tunarejea kidogo katika sehemu ya matumizi ya lugha, chemsha bongo ikiwepo. Tutasikiliza pia kutoka kwa majaji baadaye. Usiondoke, kumbuka ni sanaa ya Kiswahili. Asante sana Alex Bosire toka Lions Boys anasema kazi inaendelea kuwa kuntu zaidi. Vijana hao wanajadili hoja kwa njia kipekee sana. Mpe salamu sana aitwa Godwin, ama wanasema Mwalimu Omaya. Asante sana, natumai salamu amezipokea. Tuendelea kutazama sanaa ya Kiswahili. Kumbuka hii ni KBC Channel 1, usiondoke. Sadakta mtazamaji, kumbuka unaitazama sanaa ya Kiswahili, hii ni KBC Channel 1 na hapa nipo na wanafunzi bila shaka toka shule ya Lorna Waddington, na hapa ndipo kazi inafanyika katika matumizi ya lugha na chemsha bongo. Lazima wajitambulishe kwanza.
Jina langu ni Maxwell Juma.
Juma, asante sana. Jina lako nani mwanafunzi?
Jina langu ni Masimaina.
Asante sana Masi. Jina lako bwana mdogo?
Jina langu ni Emmanuel Mwidani.
Kuntu zaidi. Upande wangu wa kushoto yupo binti, jina lako?
Jina langu ni Jamila Nanzai.
Asante sana Jamila. Nawe bwana mdogo?
Jina langu ni Alan Mutunga.
Asante sana Alan Mtua. Jina lako nani binti?
Jina langu ni Sharon Adhiambo.
Inapendeza sana. Hapo ulipo tunaingia katika chemsha bongo, maswali rahisi sana. Swali la kwanza. Naanza na upande wangu nauita Kenya ama nauita Simba, na hapa ni chui. Wanyamapori wetu. Hapa ni simba na hapa ni chui. Hebu tuone wanavyosonga. Tambua sauti zenye sifa zifuatazo: irabu ya juu, viringe, king'ong'o cha kaa kaa ngumu. Sauti mbili hizo. Sauti ya kwanza ya irabu ya juu, viringe, na king'ong'o cha kaa kaa ngumu. Sauti, nipe sauti hizo.
Sauti U.
Sauti U. Makofi kwake. Ehe. King'ong'o cha kaka ngumu.
Sauti nyi.
Sauti nyi. Makofi kwa kweli, amegonga ndipo. Raha. Kazi safi sana. Swali la pili. Tambua sauti mwambatano kwa kutunga nomino. Upande wa chui. Tambua sauti mwambatano kwa kutunga nomino.
Nomino mbwa.
Mbwa.
Ya kwanza, ya pili,
Mwewe.
mwewe. Makofi kwake. Ah. Haya, tambua aina ya nomino katika sentensi hii. Uadilifu wa viranja hao uliwapendeza wakurugenzi. Uadilifu wa wanafunzi wa viranja hao uliwapendeza wakurugenzi.
Uadilifu, viranja na wakurugenzi.
Taja hizo nomino ni za aina gani?
Uadilifu ni nomino dhania, viranja nomino ya kawaida,
Uadilifu, nomino dhahania, viranja, nomino ya kawaida ama nomino ya jumla, wakurugenzi, nomino ya kawaida.
wakurugenzi nomino ya kawaida.
Makofi kwake. Hapa kazi inafanyika vizuri sana. Mwana wa muhunzi asiposana ufukuta. Tukimwona mbwa wa msasi mkali, bila shaka wao pia ni wakali pia. Swali jingine, chakula cha mtoto kimeliwa au unganifu imetumikaje? Au unganifu imetumikaje bwana mdogo Juma?
Cha
Ehe,
imetumika kuonyesha umilikishi.
onyesha umilikisha, mumilikaji ama kimilikishi.
Umilikishi.
Makofi kwake Juma. Ah. Aise, mbona unapendeza hivi? Lazima siku zote unapoendelea kujitahidi pia nami nakuongeza swali jingine. Mtajie ugonjwa mmoja wa zinaa.
Ukimwi.
Ukimwi. Ugonjwa wa zinaa ni ugonjwa gani? Mwenzako anaweza kukusaidia, si swali lako tu.
Ugonjwa wa zinaa inamaanisha sana sana ambayo yanaathiri sehemu za siri.
Ah, ni ugonjwa wa kuambukizana kweli. Umejaribu sana, makofi kwake. Haya, swali jingine. Tunga sentensi kwa kuzingatia wakati tegemezi. Tunga sentensi kwa kuzingatia wakati tegemezi.
Ningekuwa na pesa ningenunua gari.
Ningekuwa na pesa ningenunua gari. Makofi kwake jamani. Aidha, ningalikuwa na pesa ningalinunua gari. Safi sana, umejaribu sana, lakini hata hivyo pia tunaenda katika maswali ya mapisi. Swali la mapisi na kuuliza mambo unayoyajua ya kawaida tu. Mtajie mtangazaji wa habari yeyote yule katika KBC Channel 1. Naam?
Abdalla.
Tena?
Abdalla.
Abdalla. Jamila, una mambo na Abdalla wewe. Haya basi. Hao ni mambo nimeachia majaji, watawapatia sababu ya nyinyi kutojua hilo. Mtajie matawi matatu ya serikali. Tunafunga hilo maswali. Mtajie matawi matatu ya serikali.
Bunge.
Bunge la kwanza, tawi la pili. Nijaribu kutoa pesa tena, manake nyinyi mkiona pesa majibu yanatokea. Haya.
Mahakama.
Eh?
Mahakama.
Mahakama unakuja vizuri. Haya. Mtu anaona pesa zinakuandama, ya Rabbi. Zinarudi mfukoni hivi nikienda moja kwa moja. Haya basi Mtua. Bahatisha. Mikrofoni ukibahatisha hata siku ya mtihani ndivyo hivyo. Pole sana Fadhili. Ukiangalia kwa mbali nimejaribu sana angalau kuwatuza wanafunzi, tutaenda kwao majaji angalau waweze kuhakiki. Na hivyo basi tuweze kusikiliza kuanzia sehemu yao ya kwanza mjadala. Na hapa tulipofika maswali, manake maswali katika maisha ndio sababu tuna CBC. Si lazima mambo ya darasani. Hata mahojiano mengi mtafanya katika wakati wa ajira mtakuwa mnauliza maswali kama haya tu. Tuanze na mwalimu Indimbi.
Sasa hoja mlizozitoa zilikuwa hoja komavu, na tutumie fursa hii kujishauri na kujiasa sisi wenyewe kwamba je, katika ulimwengu huu tutaishi hayo maisha ya tamaa ambayo huenda yanasababisha ufisadi? Tutaishi maisha ya ubinafsi ambayo huenda yanasababisha ufisadi? Na ndio sababu ya kuwa na mjadala aina hii, kwamba sisi wenyewe tutumie fursa hiyo kwa hoja mnazozitoa kujishauri na kujielekeza kuhusu tunakostahili kuelekea kama taifa bora tunalotaka kuwa nalo. Kwa hivyo hizo hoja za tamaa, ubinafsi, siasa mbaya, ukabila na mapendeleo, wakati mwingine majaji kunyonga haki badala ya kuitekeleza, zilikuwa hoja nzuri sana.
Naam. Naam.
Halafu nikija huku kwenye maswali muhimu sana unayouliza hawa wanafunzi kwamba mnapaswa kujielewa na ulimwengu unaowazingira.
Sasa hii televisheni mnaitazama, msiende kwenye burudani tu. Isiwe kila mara ni kusikiliza mziki, alafu ikija taarifa ya habari mnazima. Kwa sababu wakati huo wa taarifa ya habari ndo kunafanyika haya mambo ya kujielewa kitaifa. Wakikuuliza kuhusu msomaji yeyote wa taarifa KBC, mmepewa changamoto, nenda katazame taarifa, mmekosa kwa sababu hamtazami taarifa. Sasa hilo liwe changamoto kwenu. Kwa hivyo kulikuwa na watu kama kina Nancy Okware, kuna watu kama kina Balo, kuna kina Harith Salim ambao mungewataja katika idhaa hii na tukawapokea uzuri. Matawi matatu ya serikali. Haya ni mambo mnayasoma katika somo la historia au mapisi kidato cha pili. Manake the arms of government.
Yeah.
Mnajua kuna the executive, mnajua kuna judiciary na mnajua kuna legislature. Sasa mlitaja bunge mkapata, mkaja kwenye mahakama mkapata, lakini mkasahau kuna serikali kuu. Sasa hilo ndo limewabwaga, lakini sasa tujikumbushe kwamba haya ndo mazingira tunayaishi, ndo maisha tunayaishi.
Exactly.
Tuuelewe ulimwengu unaotuzingira. Shukran sana ndugu Momanyi.
Asante sana mwalimu wetu, mhadhiri wetu Henry Mjileo Ndindi, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Laikipia, anajenga tu mawasiliano mazuri na wanafunzi. Tuende kwake Mwalimu Kikechi Kombo, tusikilize anasemaje.
Nashukuru sana Bwana Mathias Momanyi katika awamu mbili za kwanza ambapo uliwapeleka wanafunzi katika kitengo cha bunge na kitengo cha usurufi. Swali katika kitengo cha ubunge, ugumu wa maisha ndio chanzo kikuu cha ufisadi. Kwa kweli wapata kwamba wanafunzi walielewa swali na wakarejelea vipengele vya mjadala, ambapo kila mmoja alivutia kwake, ama husema kwamba kila mwamba ngoma huvutia kwake. Na katika dhana hiyo wakaweza kubaini hoja nyingi ajabu. Kuna ukosefu wa ajira ambapo ndio chanzo mojawapo ambacho kimechangia katika ugumu wa maisha, kwa sababu mtu hana riziki, familia kubwa ambapo pia mapato huwa ni kidogo, kwa hivyo inahitaji mtu kujikita kwa namna ya kuweza kutafuta kwa hela kwa njia zisizo stahiki. Kuna viongozi pia kutaka kuridhisha kuweza kuridhisha umma ama waliowapigia kura, ila hali wenyewe kipato chao ni kidogo, kwa hivyo wanatafuta namna ainati za kuweza kupata fulusi ili kuweza kufanya miradi mbalimbali. Kwa hivyo ni dhana mojawapo ambayo inachangia dhana ya ufisadi. Kati ya alama 10 ndio hapo wanafunzi alama 8 bingwa. Nashukuru.
Baada ya Tom Mboya kukaza ulimi na Jacob Kuria, bado wanafunzi hawa wanasema hawajakuona. Itabidi tuweze kuweka tathmini zaidi wanafunzi na kuweza kutazama vyombo vyetu vya habari. Kwa wale wanahabari chipukizi, hakikisha hilo mmelitambua zaidi. Tukirudi tutatenda jema katika fasihi. Usiende mbali. Ni Sanaa ya Kiswahili, naitazama KBC Channel 1. Endelea kutufuatilia zaidi mengi katika YouTube channel yetu. Ingia katika YouTube channel, andika moja kwa moja pale tukuone Sanaa ya Kiswahili, KBC Channel 1, mambo yatakuwa bora zaidi. Usiondoke. Barabara kabisa mtazamaji, kumbuka unaitazama KBC Channel 1, hewani kipindi ni Sanaa ya Kiswahili. Hapa tupo katika sehemu nyingine ya kuchambua vitabu na waandishi wetu, na leo namwangalia ndugu Nyamboki pala akisema kuhusu haki yao. Wana haki yao. Ninaitwa Sikujua, mtoto wa Maridhia, pwani ndipo inatokea, wasifu kuwatungia. Nikumbukapo nalia, gonjwa lilowachukua, usomapo utajua, baba na mama sawia. Juma na mke wake pamoja na watoto wao ni familia iliyojaliwa maisha matamu, maisha ya halua na asali. Baada ya muda hali inageuka varangati mtu kati, chambilecho Mswahili. Wasemavyo siku zote kifo kinambishia baba hodi. Sikujua Fahima na mama yao Maridhia wamebaki katika njia panda, hawana uwezo wa kudhibiti mali walioachiwa. Basi wamemkimbilia wakili awape suluhu, lakini wapi? Pale mambo ami yao anawadhulumu kiasi cha kuwatimua kutoka shambani pao na kwao walikokumiliki kwa njia ya haki na halali. Familia hii inaamua kurejea nyumbani, mkosi unawaandama, wananyang'anywa na ami yao ghorofa 3 na magari 5, mashamba 12. Mama pia anaifuata njia ya marahaba kutokana na kifo cha mume wake kutokana na maradhi ya ukimwi. Watoto wanabaki mayatima, wanaishi kwa nyanya yao Faima anatorokea mjini kabla ya giza kutokomea. Pale ndipo anapokutana na risasi alipokuwa katika pilika pilika za kuandamana dhidi ya maisha magumu. Tazama kitabu hiki na ukisome kwa kina upate siri ya maisha. Haki Yao. Je, kina ndugu Tom Nyambeka na ndugu Nyamboki wanasema nini? Usiende mbali. Siri ya kusoma ni siri ya kutambua vitabuni. Kuna siri gani? Sadakta, naingia katika sehemu ya kujifunza katika fasihi. Wanafunzi naona upande wangu wa kushoto na kulia wamekaa vizuri. Katika fasihi tutaangalia vitabu vitatu vikuu: Chozi la Heri, tutaangalia pia Bembea ya Maisha, alafu wameniambia kwa mbali sana wamepitia pia kazi ile nyingine inaitwaje ile kazi nyingine?
Mapambazuko ya Machweo.
Mapambazuko ya Machweo, sio? Haya basi, jitambulishe jina lako nani?
Kwa majina ni Kili Wazome.
Asante sana binti.
Kwa majina ni Jamila Nanzai.
Asante sana Jamila. Nawe?
Kwa majina ni Alan Mutunga.
Asante sana Alan. Juma, jitambulishe tena bwana.
Maxwell Juma.
Asante sana Maxwell Juma.
Sharon Adhiambo.
Safi sana Sharon.
Naitwa Emmanuel Mwidani.
Barabara kabisa. Swali la kwanza, swali la muktadha. Miaka yote hiyo ni ngali mzima wa afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Weka dondoo hili katika muktadha wake. Miaka yote hiyo ni ngali mzima wa afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Na nikasema ilikuwa vipi, wapi na ni kwa nini? Jamila.
Msemaji wa dondoo hili ni Sara.
Sara.
Msemewa ni Yona.
Yona, umegonga ndipo. Ulikuwa wapi?
Tukio hili linatendeka nyumbani pake Yona.
Nyumbani kwao.
Yona anaambiwa maneno haya na Sara baada ya kurejea na kugombana kuwa Sara hajapika hata chakula.
Asante sana, makofi kwake Jamila. Nafanya kazi safi sana kama Jamila Kasalu Ndinda kule KBC, kazi safi hiyo. Eleza kinachosababisha msemaji kuyasema maneno haya. Nini kilisababisha msemaji kusema maneno haya? Jamila, unaweza kukumbuka ama usaidiwe?
Yona anatoka kwa wazee wenzake. Anagombana kuwa nyumba haifuki moshi.
Kwa hivyo hajapata, Sara hajapata kupika, sio?
Na hataki kuelewa kuwa Sara ana maradhi.
Ah, kweli Sara alikuwa mgonjwa, sio? Na ndio sababu hajapikiwa chochote. Aisema kofi kwake. Tuje upande wangu hapa chini kidogo. Chui siku zote ni upande wangu wa kushoto, simba wanapoendelea kung'aa upande ule mwingine wa kulia. Haya basi, mimi ninashukuru kwa hawa alionipa Mungu. Mimi nashukuru kwa hawa alionipa Mungu. Nani kasema haya maneno? Naweza kukumbuka katika Bembea? Mimi nashukuru kwa hawa alionipa Mungu. Kwanza nikupe kidokezo, ni maneno ya Sara. Alikuwa anamwambia nani? Kwanza nashukuru kwa hawa alionipa Mungu. Maxwell, unaweza kukumbuka? Kama hujui naweza kurudi kwake Jamila ama na Mtua pale. Mtua, kazi kwenu Simba.
Haya yalikuwa maneno ya Sara akimwambia Dina
Alikuwa anamwambia Dina umegonga ndipo. Wakiwa wapi hapo?
wakiwa nyumbani kwa Sara.
Nyumbani kwa Sara umegonga ndipo anko. Ni baada ya nini?
Baada ya Dina kumwambia Sara kuwa alikuwa amejaliwa na watoto wa kike peke yake.
Baada ya Dina kusema wanawe Sara wamemwokoa, ndipo Sara nashukuru Mungu kwa kumpa wana, au sio? Makofi kwake bwana. Haya basi, niwasafirishe moja kwa moja katika Chozi la Heri watu wangu hapa wachui. Nimuulize bwana mdogo Maxwell Juma swali hili. Sijui kama kijana umesoma ile nadharia ya deconstruction. Ni muhimu pia ujue kwamba ukiwa unataka kujiokoa au kuzoea hali mbaya inayokukabili, ni muhimu kujiingiza katika hali yenyewe.
ukaikabili vilivyo ili uache kuiogopa au iache kukuathiri. Na nikasema maneno haya vipi, wapi, nilikuwa ni kwa sababu gani? Naam, weka dondoo hili katika muktadha wake.
Maneno hayo yalisemwa na Ridhaa.
Ehe. Maneno yaliyosemwa na Ridhaa. Ehe.
Alikuwa akimwambia mwanawe Mwangeka.
Alikuwa anamwambia mwanawe Mwangeka umepata.
Walikuwa nyumbani kwa Mwangeka kwenye gofu lililosalia baada ya nyumba yao kuchomeka.
Yaani lile gofu, ukipenda nyumba iliyohamwa, ukipenda ni ganjo au mahame, sio? Nani kama wewe, eh?
Maneno haya aliyasema baada ya Mwangeka kumwangalia Ridhaa kana kwamba ametaka kuhakikishiwa chochote ambacho kinaweza kuwa kikiendelea.
Amecheza kama Juma. Makofi kwake jamani. Juma analipiza kisasi baada ya kupoteza kule kwingine, apotezi tena. Tambua mbinu za lugha zilizotumika katika kijisehemu hicho. Binti naona amekamata mikrofoni. Okoa jazi, jina lako tena.
Sharon.
Asante sana Sharon.
Kuchanganya ndimi.
Changanya ndimi kwa mfano?
Deconstruction.
Paza sauti. Kuchanganya ndimi kwa mfano?
Deconstruction.
Deconstruction, au sio? Safi. Tuendelee. Mbinu nyingine. Haya, ameshapata hiyo. Mpige makofi. Eleza sifa nne za msemewa.
Mwenye mapenzi ya dhati.
Mwenye mapenzi ya dhati.
Anarudi nchi yake kuangalia familia yake baada ya mkasa wa moto.
Thibitisha. Sifa ya pili. Na uepuke kutumia enye. Tumia siku zote kivumishi cha sifa.
Mwangeka mwenye bidii. Mwenye bidii.
Mwenye bidii.
Anasafiri nje ya nchi ili kufanya kazi ili kuikimu familia yake.
Hakika umegonga ndipo ya mwisho. Nataka unieleza na sifa ya ubunifu vipi? Ni mbunifu. Ni mbunifu vipi?
Ni mbunifu kwa vile siku ile walipokuwa akiigiza kifo cha ndugu yake mdogo Dedan Kimathi.
Naam.
Walibuni mchezo, waliiga kana kwamba walikuwa wakifanya mazishi ya ndugu yake mdogo aliyekuwa amefariki siku chache hapo awali.
Asante sana, mpigie Juma makofi jamani. Nikija kwa Simba kidogo, kwa kutolea mifano mwafaka, jadili nadharia ya deconstruction.
Ni kama vile ambavyo nyumba yake Ridhaa iliweza kuchomwa na jirani wao Mzee Kedi wakati kulikuwa na mvutano baada ya uchaguzi.
Ridhaa anakataa kushirikiana na majirani kuyachimba yale makaburi, the mass graves, si ndio? Yaani Shakahola ya kipekee ile ilianza na deconstruction kwa kweli. Tuingie kidogo katika kitabu hiki cha tatu. Wanasema katika kifo cha Suluhu, iwapo penzi hili litatia doa, basi nirudishie mfuko huu kama ishara ya kulitupa penzi langu kama jongoo.
Msemaji ni Bwana Suluhu.
Msemaji ni Bwana Suluhu.
Alikuwa akimwambia Abigail.
Kwa kimwambia Abigail.
Walikuwa katika chumba cha starehe pale ambapo Bwana Suluhu alikuwa amepeleka Abigail ili kujivinjari.
Walikuwa katika chumba cha starehe pale wakijituliza tuliza kikasuku.
Ilikuwa baada ya Bwana Suluhu kumletea Abigail zawadi ya mkoba.
Kulikuwa na mkoba pale, ule mfuko alinunuliwa na Suluhu, sio? Nani kama Sara, makofi kwake. Mbinu mbili zipi zimetumika hapo katika dondo hilo? Tukimalizia, mbinu zipi mbili za lugha zimetumika? Iwapo penzi hili litatia doa, basi nirudishie mfuko huu kama ishara ya kulitupa penzi langu kama jongoo na mti wake.
Kuna nahau.
Nahau gani hiyo?
Iwapo penzi letu litatia doa, tia doa ni nahau.
Tia doa nahau. Nakuja vizuri, tuendelee.
Kuna methali,
Methali ipo.
ingawa imetumika kwa ufupi, pale ambapo imesema kama ishara ya kuonyesha kutupa jongoo na mti wake.
Yaani ile ni methali au sio Juma? Huyu Juma anafaa nimtuze kile kitabu, nadhani nitamtuza baadaye ama sasa hivi. Mwalimu Indindi, huyu bwana amewakilisha vizuri sana katika hizi hoja. Mpigie makofi jamani ubingwa. Methali zipo pale. Atupa jongoo na mti wake, tia doa na hau. Kazi safi sana umeifanya. Unisikilize kauli za majaji baada ya kusasambua nyama mzima, mkia tumbakishie nani? Bwana Kombo, anza kidogo.
Safi. Bwana Mathias Momanyi katika awamu hiyo ya fasihi, na kweli inaashiria kwamba wanafunzi wamesoma na wapo tayari katika mtihani wa kitaifa ambapo maswali yatainiwa katika vitabu hivyo vitatu, yaani kuna Mapambazuko, Bembea ya Maisha na Chozi la Heri. Na katika sehemu hiyo japo pia kuna fasihi simulizi na ushairi ambayo wanapaswa pia kuiangazia. Na katika kitengo cha kwanza cha maswali ya Bembea ya Maisha ambayo kimeandikwa na Timothy Rege Ntereba Moriasi, ni kwamba maswali yalijiri katika awamu mbili, maswali ya muktadha, na katika swali la muktadha uliwauliza wanafunzi kubaini hasa wahusika waliomo, na kwa wanafunzi wakaweza kubaini wahusika. Kwa wanapaswa kufahamu wahusika wote waliomo na namna wahusika hawa wanatakuzana, ndiposa waweze kuelewa hasa namna dondoo lilivyo, na kwamba wakaweza kubaini kwamba kuna baadhi ya wahusika ambao mwandishi amewarejelea ni kama Sara, Yona, Neema, Asna, halafu pia kuna Dina na Kiwa, halafu kuna Bunju na Lemi, alafu kuna Luka na Beni. Hawa ni wazee wa kijiji. Katika Chozi la Heri ukawalenga katika nadharia na kwamba sehemu hiyo imerejelewa kwenye kitabu na wanafunzi wanapaswa kufahamu, japo kwamba masuala haya ya nadharia yanajiri sana katika vyuo vikuu, lakini mwandishi akawa ameleta dhana hii ya deconstruction, kwamba wanafunzi, walimu huwa wanachambua vizuri na kuelekeza wanafunzi yani ule mambo yalivyokwenda tenge katika jamii hii ya mwandishi. Na katika muktadha huo akamtambua Ridhaa ambaye ni mhusika na mwanaye Mwangeka ambaye alikuwa ametoka kule ughaibuni. Hadithi nyingi takribani 14, lakini wao kalenga swali la Suluhu, kifo cha Suluhu. Na katika kifo cha Suluhu kuna wahusika ambao ni wahusika ambao wamejiri pale, hasa wahusika wale ambao wameshiriki kama Suluhu, Abigail na Natasha. Lakini hamba dondoo likamrejelea mhusika huyu Abigail na Natasha. Kwa hivyo wanafunzi wakaweza kuelewa na kubabadua sehemu hiyo ya kitabu hiki cha Diwani ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kati ya alama 10 wanafunzi nitawapa alama 7. Nashukuru Bingu.
Asante sana mjomba, mpige makofi sana. Nashukuru sana ndugu Andrew Watuha, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, anasema anapendezwa sana na kauli za wanafunzi hao na kazi kuntu ya majaji. Msalimu sana majaji ndugu Henry Indindi na wote ambao wanaendelea kufuatilia kipindi. Asante sana. Kumbuka ni sanaa ya Kiswahili. Mwalimu Indindi.
Naam, ninawashukuru sana wanafunzi kwa kweli kwa jinsi walivyojibu swali la dondoo. Wanaelewa wanachostahili kuzingatia katika kulijibu swali lenyewe. Pengine jambo la kushadidia ni kwenye jibu la mhusika. Tunapotaka kuanza kutambua sifa za mhusika, tuanze kwa kumtambua mhusika mwenyewe. Kwa mfano, msemewa ni Mwangeka. Hilo jibu lako lianze hivyo kabla ya kuanza kudokeza zile sifa, na alivyosema Mwalimu Kombo, usitaje tu, manake hapa hujibu fununu, hapa unajibu hakika. Kwa hivyo unachojibu unakithibitisha. Na ndio sababu tunasema karatasi ya fasihi ni karatasi ya hoja na mfano. Bila mfano wewe umedokeza tu, unajaribu kukumbuka kile mlichokisoma darasani lakini hakikuwa. Na kwa kuwa mlitatizika kwenye suala la nadharia ya deconstruction ama nadharia ya udenguzi ama ujenguzi, deconstruction theory, pamoja na kwamba mwandishi ametaja, yaani kuna mambo yanayofanyika katika kitabu hicho ambayo yanakwenda kinyume na jinsi matarajio yalivyo. Vinginevyo, shukran sana kwa jinsi mlivyo yajibu maswali ya mwanzo, hasa kwenye swali la dondoo na maswali mengine mlioyajibu ya mbinu. Pengine kukumbusheni tu, pamoja na hiyo mbinu ya methali iliyojitokeza, pia kuna mbinu ya tashbihi. Kulikuwa na matumizi ya kama, sio, katika dondoo hilo. Shukran sana ndugu Momanyi.
Barabara kabisa mtazamaji, kumbuka wema siku zote hauozi. Unapotenda mema hivyo basi unatuzwa kwa wema. Wanafunzi wametuzwa kwa kazi yao kuntu zaidi.
Anasema siku zote Mswahili, ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Tukirudi itakuwa burudani kubwa zaidi katika densi. Hatujui itakuwa namna gani, lakini itakuwa ni vumbi kutifuka katika sakafu. Kazi kuntu zaidi. Kumbuka ni sanaa ya Kiswahili, usiondoke.
Karibu mtazamaji kwenye sehemu yetu ya mwisho ya mpango mzima wa kipindi Sanaa ya Kiswahili. Tutawapatia wanafunzi na watu waonyeshe ulimbwende wao katika kunengua viuno kwenye sehemu yetu ya dansi ndani ya sanaa, bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika. Wanafunzi wa shule ya Lorna, jamani, tuonesheni muna viuno ama mna mijiuno? Kazi kwenu.
I dey sing, you dey dance, you dey whine. When you cry, I go wipe your eyes. Give me your back, make I feel up with go. I'm the only one, you don't need another. I hold you down. You know this, baby. And I've told you now, I'm right here. I there for you, baby. You don't get anywhere where I want go. If I could, I would love you in my next life. I don't really care about tomorrow. As long as you there right now, I go there find you. Got me here when I low, low. Shawty, you can take my soul. All these things where they talk right now, I just feel up my body and bone. Oh, body and soul.
Mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi kutoa shukurani kwa wote ambao wamefanikisha kipindi hiki Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga unayoipenda ya KBC Channel 1. Hadi Jumapili ijayo, wakati sawa na huu, runinga sawa na hii, tofauti ya shule. Tumekuwa wako. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Endelea kutazama.
Barabara kabisa, Mswahili anakuambia elimu ni taa, gizani uzagaa. Elimu katu haishi kwa kuchotwa, ni bahari kuu zaidi, na katu haishi zinge. Imefikia sehemu ya mwisho, lakini si mwisho. Profesa Said Ahmed Mohamed anasema huu si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Kumbuka itakuwa siku nyingine, tutakuwa na furaha zaidi kukutana tena hapa katika mazingira haya ya Lorna Waddington. Lorna Waddington he! Lorna Waddington ha! Furaha iliyoje mabinti na mabwana wadogo hawa, magulamu wamefanya kazi kuntu. Tunasema Mwenyezi Mungu awape heri na kuwaondolea shari. Kwa niaba ya management wote ambao wamekwisha kufanikisha hili, niseme kwamba ni asante sana. Asante sana mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu anaitwa nani lakini? Au sio? AKA Gabun, sio? Ah, safi, umekwisha sikiliza, wamemsifia kwa jina lake la lakabu. Siku nyingine tena na wakati kama huu tutakutana katika mazingira ya sanaa ya Kiswahili. Jina langu ni mtu kwao Mathias Momanyi. Cheers and one love.
Heshima na simama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana.